Yanga waache kupiga kelele wakiwa peke yao huku ndani, hatuchezi hatuchezi. Kuna BMT ambao ni baba zao katika michezo, wanaweza kawaambia bwana, kuna shida hii, likapatia ufumbuzi. Si umeelewa? Yanga wakapeleka malalamiko yao yakaenda kusikilizwa kupitia sura ya 105, sawa, kifungu cha 4(1) ambacho kinasema serikali inaweza kuingilia masuala ya michezo pale inapohitajika kulinda amani, utulivu na usalama wa taifa. Kwa hiyo tunapozungumzia BMT tunasema ina bado na majukumu ya kuhakikisha kwamba hiki kifungu hiki kinaweza kusaidia kwenda kuleta majibu ambayo yako sahihi. Yanga haichezi mechi yoyote kuanzia sasa, na tunafikiria maamuzi ya kutokucheza ligi msimu ujao. Si kama hii pia watu wanaikumbuka vizuri.
Maanake hiyo Zandaani.BAADA kwamba Yanga wana misheni yao, wanajua wanapoenda, sio wanapotea njia.
Unajua hili swali linalozungumzwa Isike, watu wanachukulia poa. Mimi swali nishazungumza na watu wanafikiri labda tunaongea kirahisi. Hiki kitu alichokizungumza, kitu ambacho wanakizungumza wazee wa Yanga ni kitu ambacho kina picha kabisa ya matokeo ya baadaye. Kitu ambacho kila mmoja anakilalamikia. Mtu yeyote ambaye yuko huru hajafungwa, mtu yeyote ambaye hajafungwa na ushabiki, hajafungwa na mapenzi ya vilabu haya, hajafungwa labda na uchawa, hajafungwa na ushikaji, hajafungwa na uwezo wa kufikiri, atajua kabisa Yanga wanachokioji ni kitu cha muhimu sana, anahitaji nini? Ripoti. Sasa FIFA walikuwa wameviruhusu ni kuwepo na mahakama ya usuluhishi wa michezo ambayo inakuwepo ndani ya nchi katika nchi husika, ambapo naamini hata huo mgogoro ambao ulienda CAS usingeweza kufika huko. Yanga wangepata nafasi ya kwenda kuapili sehemu nyingine ambako kuko huru. Hizi kamati ambazo ziko kwenye kwa maana ya TFF, kama watu wanazilalamikia kwamba zina maslahi ya viongozi au haziwezi kuwa huru kwa 100%, hiyo kasi ambayo ingekuwepo ndani, ambayo pengine ingepewa jina lolote lile ambalo sisi tungeona kama ni mahakama ya usuluhishi wa kimichezo au mahakama ya rufaa ya kimichezo, maanake michezo yote ingekuwa inaingia katika mahakama hiyo. Mimi naamini kabisa kwa BMT, kwa hatua hii, kwa mazingira haya ambayo yanaendelea sasa hivi, ili kuokoa mazingira ya ligi yetu, michezo yetu kuwa katika hali ya kutokuingia katika migogoro mikubwa, lazima waanze kufikiria sasa kuwa na chombo cha kimahakama ambacho kinakaa juu. Yaani mtu katoka akihisi ameonewa TFF kwenye kamati zake, au ameonewa kwenye mashirikisho mengine, labda kwenye kamisheni ya ngumi, au ameonewa sehemu yoyote, au kafungiwa, awe na uhuru wa kwenda kukata rufaa maeneo mengine ambayo tunazungumzia kasi ambayo sasa itakuwa ni ya nchi nzima, kwa kutumia hili swala la TFF na bodi ya ligi kwa maana BMT watusaidie kitu kimoja. Kama FIFA waliruhusu kuwepo na mahakama ya usuluhishi kubwa kabisa ya kimichezo, hili liwe la kwanza pia kulifanya kwa sababu ya faida ya miaka ijayo.
Bwana mtazamaji wa Like Media, hapa tulipo ni viunga vya makao makuu ya klabu kongwe, klabu ya Yanga ambayo imezaliwa mwaka 1935. Tumeshuhudia maazimio na tamko rasmi la wazee wa klabu ya Yanga wa Dar es Salaam pamoja na wanachama wa matawi kadha wa kadha kutokea maeneo mbalimbali wakitoa tamko kuelekea tarehe 15 mwezi wa 6 kwamba ule mchezo wao dhidi ya klabu ya Simba ambao ulipangiwa tarehe na bodi ya ligi, wao hawatocheza, na wametoa maazimio na makaripio kwamba hata msimamizi wa matangazo Azam Media hatakiwi pia kuendelea kutumia logo ama brands ama wachezaji ama picha ama wanachama wa klabu ya Yanga kwenye kufanya promotion ya mchezo huo. Tumesikia mengi kutoka kwa wazee na wanachama wa klabu Yanga, lakini waandishi wa habari tumejiuliza maswali mengi sana. Miongoni mwa maswali ambayo tunajiuliza, je, kama taifa tunatokaje hapa ambapo klabu Yanga imepafungua? Mlango aliofungua klabu ya Yanga una madhara gani kwa mpira wa nchi? Lakini kama taifa, wadau, tunatokaje ili taifa libaki salama? Aliye karibu yangu ni Lugano Israel, mwandishi wa habari za michezo, mchambuzi. Unamsikia na kumuona kupitia EFM E Media. You know? Lugano, kubwa ambalo tumetoka kulisikia hapa kwa wanayanga, wamesema yale ambao walikwisha kuyasema, wamekazia, na leo wameenda mbali zaidi.
Wametoa mpaka katazo la kuuzwa kwa tiketi kwa sababu wao ndo club mwenyeji wa huo mchezo, hata jina la uwanja walitakiwa wao ndio watoe. Sasa kama nchi, kama kiwanda cha mpira, nini ni madhara ya wazee waliochokizungumza na msimamo wa Yanga, lakini tunatokaje kama taifa? Karibu sana, uwanja ni wa kwako
Katika vitu ambavyo wamevizungumza, utakuwa unakumbuka hao wazee wa Yanga sio mara kwanza kuitisha mkutano na waandishi wa habari, hasa katika sakata hili la dabi ya Kariakoo. Huu kama sijakosea ni mkutano wa pili. Waliitisha mkutano wa kwanza ambao waliweka misimamo yao, ikazungumza mpaka swala la mahakamani kama utakuwa unakumbuka, ikazungumzwa misimamo yao mingi sana kuhusiana na kuelekea kwenye dabi. Hiki ambacho wamekizungumza leo hakikuwa tofauti sana na kile ambacho wakizungumza mara ya kwanza, ila kimekuja ni kama wanakazia, yani kama utakuwa umeelewa ni kama amekuja kukazia. Ila kwa mtu ambaye alikuwa makini kuwafuatilia, kuna neno moja tu ambalo ni wakati Isike mwenyewe ulienda kuuliza swali, ila hapa ndio kuna tofauti wa watu waanze kupata hofu kuanzia pale.
kabisa.
Wakajibu kwamba tarehe 15 italeta majibu ya mechi zinazofuata. Si unakumbuka? Majibu yanayofuata, kama Yanga ataenda kucheza na Prison, kama Yanga ataenda kucheza na Dodoma Jiji, itategemeana na mchezo wa tarehe 15. Mimi nishawahi kuzungumza, sijui kama hiyo ushawahi kuifuatilia
Nakumbuka uzuri na nimkumbushe mtazamaji wa Like Media kwamba Lugano Israel ni miongoni wa wale wanahabari waliopata za kunyapia Zandaani kwamba Yanga mchezo wao wa mwisho ni nusu fainali ya CRDB Federation Cup kule Tanga. Wakitoka pale wanabakisha mchezo wa fainali. Pia fainali isemekana wangegomea CRDB na wangegomea michezo yote ya ligi iliyobakia mitatu. Lakini leo wazee na wao wanatoa taarifa kwa mbali kwamba maamuzi ya mchezo wa tarehe 15 yataakisi watamalizaje msimu kwao. Hii wewe watu walikutafuna sana kule kwenye comment wakiona wewe kama unatumika, una muongo, lakini nini kilikuwepo kule na leo nini kinaenda kwa wazee wanachokizungumza hapa kutokea kule ambako wewe ulipaona?
au ni muongo. Cha kwanza Zandaani kabisa ambao nilizungumza, Yanga hata hivyo wanavyoviposti mechi ya Tanzania Prison, mechi ya Dodoma tunafanya mazoezi sijui nini. Wanachofanya Yanga sasa hivi ni mazoezi ya mechi ya fainali na Singida Black Stars, na sio hizo mechi. Mimi niliwaambia watu Yanga mpaka andiko limeshaandikwa, siku imefika tarehe 15, sawa eh? Tarehe 15 pop, sawa, tarehe 15 pop, fulani kapewa pointi 3, fulani kakatwa pointi 15 kwa mujibu wa kanuni. Yanga dakika ile ile, yani zitakuwa napishana sekunde tu, wamesikia pop, pandisha, kitu kinapandishwa. Yanga haichezi mechi yoyote kuanzia sasa, na tunafikiria maamuzi ya kutokucheza ligi msimu ujao. Si kama hii pia watu wanaikumbuka vizuri.
Manake hiyo Zandaani kwamba Yanga wana misheni yao, wanajua wanapoenda, sio wanapotea njia.
Unajua hili swali linalozungumzwa Isike, watu wanachukulia poa. Mimi swali nishazungumza na watu wanafikiri labda tunaongea kirahisi. Hiki kitu alichokizungumza, kitu ambacho wanakizungumza wazee wa Yanga ni kitu ambacho kina picha kabisa ya matokeo ya baadaye. Si umeelewa? Sasa umeuliza swali zuri kwamba tunatokaje hapa. Mimi sometimes
Kama nchi nataka uniambie unafikiri ni wadau gani wanatakiwa waje sasa hivi kushiriki kunyambua hili ili tupite salama? Unafikiri ni serikali? Na serikali ukisema unamaanisha nani? Maana yake wakati mwingine sisi wadau wa kawaida ukisikia serikali unajua ni rais. Lakini kwenye hili nani ambaye kwenye upande wa serikali anatakiwa aingie kujaribu kuokoa? Lakini acha tu wa serikali, zipo taasisi zisizo nje ya serikali na yenyewe pia. Kwa kuwa unaamini kwa kuanzia tunatakiwa tuanzie wapi kama nchi tutoke salama? Hakika tunatakiwa tutoke salama kwenye hili.
kabisa ni swali zuri sana. Yaani kuna sehemu pa kutokea, na sisi waandishi wa habari natakiwa tuje na solution za namna hii. Unajua wakati mwingine tukiingia kwenye migogoro ambayo Yanga na haki, Simba na haki, nani ana haki, TFF na haki. Unajua kila mmoja anajua na haki. Unajua mfano Simba ukimwambia anakosa gani, yeye Simba alipeleka hoja, bodi ya ligi wakazipokea, nao wakaahirisha mchezo kutokana na kanuni zao. Si TFF nao ndio hivyo, si nini mpaka kwa kasi, kuna mvurugano umepita hapa katikati. Unajua siku zote mtu anapohitaji haki yake ndipo ambapo watu wanasema migogoro inatokea, na migogoro mibaya ni ile ambayo inasimamia kwenye haki.
Yaani kuna watu nakumbuka wakati mdogo, kuna watu waliuana Mbeya kule, kuna watu waliuana kwa sababu ya shilingi 100. Ilikuwa kwenda daladala, nikasikia hiyo taarifa nikasikitika. 100, lakini kitu ambacho kikabakia pale ni nini? Ni haki. Kwa maana hiyo bodi ya ligi wanajiona na haki, Yanga anajiona na haki, TFF wanajiona na haki, Simba na haki. Nani ambaye ataenda kutatua mgogoro?
Tunatokaje?
Tunatokaje?
Tupe road map yako unaofikiria.
Kutoka.
Naam.
Jamani, hapa huwezi kuiacha mamlaka ya serikali. Tunatokaje hapa? BMT wana mamlaka kabisa ya kukifanya hiki kitu. Unajua tuna kivuli kila anasema kuingilia masuala ya mpira wa miguu. Si unanielewa? Kuna wasema serikali hairuhusiwi kuingia masuala ya mpira wa miguu. No, hawa FIFA wanajua hii timu iko kwenye mamlaka ya nchi fulani. Maamuzi ambayo anapinga moja kwa moja ni dakika 90. Fulani kashinda goli kadhaa. Alafu wewe unaenda kusema mpeni yule kwa sababu mimi waziri si nani. Hiyo hakuna. Haitakiwi. Lakini inapotokea migogoro, wanajua hata FIFA ili vilabu vinatoka kwenye nchi fulani ambapo inawezekana kukawa wanachama wa sehemu fulani ambako FIFA hawezi kusimamia, wakavutana wakapigana labda mtaani. Nani ambaye anasuluhisha mambo? Wanajua serikali na mamlaka ya kusimamia baadhi ya vitu. Sasa nataka tuwapeleke watu kwenye mamlaka ya BMT, mamlaka Baraza la Michezo Tanzania. Wana mamlaka kabisa ya kulisimamia hii na kufanya solution. Moja ya vitu ambavyo tukizungumzia kutokana na sheria ya Baraza la Michezo ya mwaka 1967. Umeelewa? Hii ndio yani baraza ya mwaka maanake sheria ya mwaka 1967 iliunda baraza la michezo. Sasa hiyo sheria ambayo iliunda ni ya 12. Sasa hiyo sheria ya 12 ya baraza la michezo ambavyo inaipa mamlaka baraza la michezo kuweza kuwa na mandate, yani kuwa na mamlaka ya kusajili, yani timu inatakiwa zisajiliwe chini ya baraza la michezo, lakini pia hata kufutwa timu. Yani manake wale vilabu vinaweza vinasajiliwa na BMT, lakini pia vinaweza kaondolewa pia usajili wao na BMT. Hiyo hatujasema mtu aondolewe au afutwe, yani ni kwamba mamlaka aliyokuwa nayo. Mamlaka nyingine aliyokuwa nayo BMT, sawa, ni kusimamia utendaji. Kusimamia utendaji wa nini? Kwa maana vilabu. Umenielewa? Wajibu mwingine aliokuwa nao ni kutatua migogoro iliyoko ndani ya vilabu. Hatuzungumzii
Wale wanachama wake BMT wana mamlaka ya kisheria ambapo kwenye katiba ya nchi yetu na katiba ya BMT na miongozo ya BMT kwamba kama wanachama wake ambao miongoni mwao ni TFF, miongoni mwao ni Yanga, miongoni mwao Simba na wengineo, wana migogoro wao, wana mandate, wana uwezo wa kwenda kusuluhisha. Sasa je, hili jambo limekuwa mgogoro au wewe bado unatupa namna ambavyo BMT unaweza kuokoa hili?
Kwa BMT namna ya kuweza kuokoa. BMT wana njia mbili za kuweza kuliokoa hili. La kwanza, wanaweza kuliokoa kama amepelekewa madai. Yaani labda mmoja wao anaweza akasema bwana kuna shida hii. Mfano kama Yanga. Yanga waache kupiga kelele wakiwa peke yao huku ndani, hatuchezi hatuchezi. Kuna BMT ambao ni baba zao katika michezo, wanaweza kawaambia bwana kuna shida hii, likapatia ufumbuzi. Si umeelewa? Yanga wakapeleka malalamiko yao yakaenda kusikilizwa kupitia BMT. Hata BMT wenyewe wanaweza kuona, kwa sababu wao wanafuatilia utendaji wa nini? Wanafuatilia utendaji wa vilabu. Hata BMT wanalo jukumu la kuona uhatari ambao unaenda kutokea. Unajua kuna migogoro mingine ambayo inaweza kaishia ndani kwa ndani. Hiyo migogoro ambayo inaishia ndani kwa ndani inawezekana wenyewe wakasuluhisha kwa maelekezo tu na ushauri. Lakini kuna migogoro mingine itabidi maamuzi ya kwa maana ya BMT yachukue nafasi yake. Kwa maana BMT licha ya kwamba watu kwa maana vilabu ambavyo viko chini yake vinaweza kupeleka ombi la kwenda kuomba kupata suluhisho, si ndio? Lakini wenyewe anaweza kaitisha mkutano mkuu kwa mamlaka alionayo. Wanaweza kaitisha mkutano ambao unaweza ukawa na maelekezo ya moja kwa moja Ya nini cha kufanya. Yote hayo yanaangaliwa kwa maslahi mapana ya nini? Ya mchezo yetu. Unajua BMT hawasimamii mpira wa miguu peke yake. Kwa unavyokizungumza hiki na kizungumzia michezo tofauti, hata karate, sio nini, lakini specific tunavyozungumzia kwa upande wa Yanga, Simba, TFF na bodi ya ligi, tunazungumzia mgogoro ambao una maslahi mapana sana. Tunapozungumzia Yanga na Simba wanagawa na Tanzania sehemu mbili. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaisupport Yanga hata kama hawaelewi hoja za msingi, na kuna watu ambao wanaisupport Simba bila hata kujua hoja za msingi, kwa sababu ni Simba tu, bila hata kudigest baadhi ya vitu. Kwa hiyo BMT wana jukumu la kuweza kuitisha mkutano mkuu, kwa maana wakaitisha hivi vilabu wao kama wao kwamba tunakuhitaji Yanga, tunakuhitaji Simba, tunakuhitaji haya, kuna hoja hii na hii na hii na hii. BMT wanaweza kusimama wao wakasema wakaiagiza TFF, kwa sababu barua TFF walisema wataenda kufanya nini? Kufanya uchunguzi. Ndio kitu ambacho kila mmoja anakilalamikia. Mtu yeyote ambaye yuko huru hajafungwa, mtu yeyote ambaye hajafungwa na ushabiki, hajafungwa na mapenzi ya vilabu haya, hajafungwa labda na uchawa, hajafungwa na ushikaji, hajafungwa na uwezo wa kufikiri, atajua kabisa Yanga wanachokioji ni kitu cha muhimu sana, anahitaji nini? Ripoti. Sasa ili kukwamua hapa, kwa sababu bodi ya ligi wao tumesikia matamko kutoka kwa Karim Boimanda. Sio, umeelewa? Karim Boimanda anasema wamepeleka kwenye vitengo vingine uchunguzi ambao hauna kamati. Hivi kuna uchunguzi ambao unakuwa huru, hauna kamati, hauna hadidu za rejea, sio, unanielewa? Hapo utaanza kuona kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike tofauti na hicho ambacho tukisema. Kama kamati hakuna hadidu za rejea, manake bado kuna mgogoro. Sasa huyu ndani wa kutoa mgogoro maana yake ni BMT. BMT ndio ambao wanaweza akatusaidia kutoka hapa. Na nimezungumzia mandatory ambayo wanaweza kafanya kutoa maamuzi ya moja kwa moja. Waite BMT, Simba njooni, Yanga njooni, kwa sababu hoja wanazijua. Hoja ya msingi BMT ambayo anatakiwa kuanzia BMT ni kuanza barua ya bodi ya ligi ambao wao walituma kwamba unailisha mchezo utakuwa na uchunguzi. Sasa kama hawajatoa uchunguzi, manake waulize, mlisema mnatoa uchunguzi, kwa nini hamjatoa uchunguzi? Si kama unaelewa BMT hao. Kwa hiyo BMT wana jambo kubwa sana la kuifanyia kazi. Kwa mujibu wa sheria BMT sura ya 105, sawa, kifungu cha 4(1) ambacho kinasema serikali inaweza kuingilia masuala ya michezo pale inapohitajika kulinda amani, utulivu na usalama wa taifa. Kwa hiyo tunapozungumzia BMT tunasema ina bado na majukumu ya kuhakikisha kwamba hiki kifungu hiki kinaweza kusaidia kwenda kuleta majibu ambayo yako sahihi na kuondoa migogoro ambayo ipo. Sasa migogoro hiyo namna ya kuiondoa ni kwenye ile mamlaka ambayo BMT wako nayo ya kuweza kuviita vilabu, kuita BMT, kuita kwanza TFF, bodi ya ligi, Simba, kuita Yanga, wote wakae wapeleke hoja zao BMT, alafu watoe agizo la moja kwa moja ya nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Ukiacha kama ilivyo, mimi naona kuna hatari kubwa ambayo naiona. Hatari ambayo ninaiona ni Yanga hawatapeleka timu uwanjani, sawa? Baada ya kutopeleka timu uwanjani, nini ambacho kinafuata? Kama ni watu wa kunusa hatari, tayari wataanza kuona kwamba kuna kitu ambacho kinatokea. Picha ambayo nishawahi kuzungumza na nazungumza tena, hata wazee wa Yanga wamezungumza. Mara baada ya hapo Yanga hajatoa tamko rasmi, lakini picha inaonekana kabisa Yanga hawatapeleka timu kwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison, hawatapeleka timu kucheza dhidi ya kwa maana ya Dodoma Jiji, umeelewa? Kwa hiyo kwa mazingira hayo mgogoro utazidi kuwa mkubwa na ligi haitamalizika. Kwa maslahi mapana ya nchi yetu, kwa maslahi mapana ya ligi, ni lazima ifikie hatua BMT wachukue hii hatua, yani kama ambavyo sheria inawaruhusu kwamba wao wamesajiliwa, wao wapo kisheria kwa ajili ya kutatua pia migogoro ya vilabu. Sasa vilabu sasa hivi mgogoro mkubwa unaozungumzia ni Yanga na Simba, bodi ya ligi na TFF. Nani wa kutatua? Wao wakikaa pembeni, madhara yatakapokuja kutokea, unaingia unajikuta watu tayari wameshaathirika kwa kiwango kikubwa. Kwa mimi binafsi ninaona BMT hawataki kujifunga.
Kwa kuogopa kwamba FIFA, CAF hawataki mambo ya michezo kwenye serikalini au serikali haitaki kuingilia mambo ya CAF. Lakini kwenye swala la migogoro hata CAF wenyewe wanajua kwamba swala la migogoro serikali ina nafasi kubwa ya kusuluhisha migogoro, na wao hawezekani wasijue kwamba wana mipaka ya aina gani ambayo inafanya wasiingie kwenye kwenda kuingilia maamuzi ya FIFA na CAF kwa maana ya michezo. Kwa hiyo kuna hoja ya msingi ya bodi ya ligi kuna hoja ya msingi ya BMT kwenda moja kwa moja kuwaita hawa, kumuita Yanga, Simba, hata kama mchezo utaahirishwa, lakini kupatikana solution kutoka kwenye mamlaka, kwa sababu TFF ambao ndio wenye mamlaka ya kusimamia mpira wa miguu inaonekana hawana tena solution zaidi ya wao kuona kwamba lazima Yanga aende uwanjani, na Yanga amegoma kwenda uwanjani. Nini kifanyike? Ndo nazungumzia kwamba BMT, Baraza la Michezo, wana sababu ya kuwaita hao wakakaa wakazungumza, na kama kuna mtu ambaye anataka kuwajibika au maagizo ambayo anaweza akayatoa, pengine kutoa maagizo kwa TFF kwamba tunataka ripoti itoke. Hii inaweza ikasaidia sana kila kitu kienda sawa, lakini inaweza kafanyika kwa haraka sana na kunusuru mambo ambayo hayana maana kuendelea kuzungumza. Tumeshindwa kuwa na maendeleo mengine ya kwenye michezo. Tunazungumza Yanga na Simba. Mimi binafsi naweza kasema kwamba ni mchakato ambao umenichosha. Yaani kila siku nazungumzia Yanga Simba, Yanga Simba, Yanga Simba. Lakini pia kwa maana BMT kuna jambo ambalo nataka kulifanyia kazi ambalo hiyo ni solution kwa miaka ijayo. Mwaka 2017 au 18 na kama nakumbuka itakuwa ni azimio la Bagamoyo ambao ilikuwa inaruhusu kamati na vitu vingine. Moja kati ya vitu ambavyo FIFA walikuwa wameviruhusu ni kuwepo na mahakama ya usuluhishi wa michezo ambayo inakuwepo ndani ya nchi katika nchi husika, ambapo naamini hata huo mgogoro ambao ulienda CAS usingeweza kufika huko. Yanga wangepata nafasi ya kwenda kuapili sehemu nyingine ambako kuko huru. Hizi kamati ambazo ziko kwenye kwa maana ya TFF, kama watu wanazilalamikia kwamba zina maslahi ya viongozi au haziwezi kuwa huru kwa 100%, hiyo kasi ambayo ingekuwepo ndani, ambayo pengine ingepewa jina lolote lile ambalo sisi tungeona kama ni mahakama ya usuluhishi wa kimichezo au mahakama ya rufaa ya kimichezo, maanake michezo yote ingekuwa inaingia katika mahakama hiyo. Mimi naamini kabisa kwa BMT, kwa hatua hii, kwa mazingira haya ambayo yanaendelea sasa hivi, ili kuokoa mazingira ya ligi yetu, michezo yetu kuwa katika hali ya kutokuingia katika migogoro mikubwa, lazima waanze kufikiria sasa kuwa na chombo cha kimahakama ambacho kinakaa juu. Yaani mtu katoka akihisi ameonewa TFF kwenye kamati zake, au ameonewa kwenye mashirikisho mengine, labda kwenye kamisheni ya ngumi, au ameonewa sehemu yoyote, au kafungiwa, awe na uhuru wa kwenda kukata rufaa maeneo mengine ambayo tunazungumzia kasi ambayo sasa itakuwa ni ya nchi nzima, kwa kutumia hili swala la Yanga, Simba na Azam, kwa maana TFF na bodi ya ligi, kwa maana BMT, watusaidie kitu kimoja. Kama FIFA waliruhusu kuwepo na mahakama ya usuluhishi kubwa kabisa ya kimichezo, hili liwe la kwanza pia kulifanya kwa sababu ya faida ya miaka ijayo.